Mwezi jana Mwezi jana
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kule Mlima Kenya wamekuwa wakikumbana na kipindi kigumu pale ground wakati wanajaribu kuzungumza na wananchi ili kuendelea kuwaeleza mambo ambayo serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kuwapangia na kuwafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Kuna hii video, watazamaji wangu, ambayo nimekutana nayo siku ya leo ambapo mmoja ya mawaziri wa William Samoei Ruto, Lee Kinyanjui, amekuwa heckled kule Murang'a County siku ya leo ambako alikuwa ameenda kwa hafla ya mazishi. Ni hafla ya mazishi, watazamaji wangu, ambayo ilikuwa imehudhuriwa na viongozi wa the United Opposition akiwemo Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i pamoja na Martha Karua. Viongozi wale wengine, watazamaji wangu, wametoa hotuba zao bila kukua heckled, wananchi walikuwa wanawasikiza, lakini ilipofikia huyu waziri wa William Samoei Ruto, ground ikabadilika ghafla, wakaanza kumheckle, wakaanza kumwimbia one term, wakaanza kumwimbia Ruto must go. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba sasa hivi pale Mlima Kenya kuuza sera za UDA, kuuza ajenda za serikali ya William Samoei Ruto ni kama kufanya kazi ya bure. Wananchi hata hawataki kusikia, kwa sababu hakuna lolote ambalo mtawaambia, ili hali mliwasaliti, hamkutaka kufanya kazi na Rigathi Gachagua, hamkutaka kushirikiana na kupinga impeachment ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na serikali ya William Samoei Ruto, huyo hawezi akaaminika, anaonekana kama ni msaliti, na kule ground mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Hata ni afadhali kiongozi akisimama kuzungumzia mambo ya serikali ya Kenya Kwanza akuwe mwangalifu ni mambo gani ambayo anayazungumzia, kwa sababu pindi tu unapoanza kuisifia serikali ya William Samoei Ruto imefanya hili, imefanya lile, na wananchi wanajua kabisa kwa ground hakuna kitu ambacho kinafanyika, wananchi wanajawa na hasira na wanaanza kuwaheko viongozi. Ni kule kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, ambako mmoja ya hao viongozi wa UDA alifurushwa kwenye hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akaimbiwa one term, na hata ilikuwa imebakisha tu kidogo hivi ili aweze kuchapwa. Wananchi hawataki viongozi ambao wanaeneza ajenda za two term, viongozi ambao wanamsifia William Samoei Ruto kule Mlima Kenya. Hebu jione vile hali imekuwa siku leo, watazamaji wangu, wakati huyu waziri Lee Kinyanjui alikuwa heko na wananchi, akazomewa, akaimbiwa one term, na hapo hapo akalazimika kukatiza hotuba yake kwa sababu aligundua hapa mambo huenda yakaharibika. Wananchi wakianza kuimba two term, wakianza kuimba wananchi wakianza kuimba one term, Ruto must go, inamaanisha kwamba lile ambalo lingefuata pengine wangemfurusha kabisa kutoka kwenye hiyo hafla ya mazishi. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hawa marafiki wangu wote kama wako na shida ama furaha, we want to go there. How do you tell us you want to unite the community and when we come to mourn with you, you ridicule us? That is the biggest contradiction. Na mimi nataka kuambia hivi, mimi hakuna kura naomba hapa, but I want to see. Siku ile boma ya Uhuru ilikuwa attacked, si watu kutoka Nyanza, si watu kutoka malingine, ni andũ aitũ. Na rũmena rũu twekĩrire hau rũkĩte kinya haha. Ndĩrenda kũhoya ũũ, okorwo harĩ ũmwe witũ tũtaraiguithania nake, nĩ arie, arĩkia eke atĩa, ainũke. No rĩrĩa waikara wabanga atĩ JB kana mũndũ ũngĩ ndakarie kana akĩinũka ahũrwo na mahiga, ndona ngari hakinya cia public address ciĩkĩrĩtwo cuma nĩ ta cia gũthiĩ haro, tondũ nĩ tũtuĩte matũra maitũ is a battle zone for public politics. So ndĩrenda kũmũhoya ũũ, ndĩrenda kũmũhoya ũũ, ndĩrenda kũmũhoya ũũ, arĩa marauga one term ni haki yao, si ni kweli? No tumenye kura ndĩgaikio kũrĩa kwaragio Inoro na Kameme, ĩgaikio Kenya yothe. Koguo nĩ wega tũthikanĩrĩrie whether we agree or not, but you have a country to move on. Niĩ ha mũthia ngwenda kuga ũũ, rĩrĩa Jamlek ndaiguire nyina nĩ ahurũka, ndathire kũmuona na ona mũnene wa bũrũri aigua ũguo, tondũ Jamlek arĩ minister at one time, agĩtũmana na agĩũka akiuga pole. Hĩndĩ ya gĩkuũ ndĩrĩ siasa ya mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩa ũngĩ. And I want to plead with our community, we have become a laughing stock.
Atĩ twarũgama gũkũ nĩ niĩ nyanjie kũruma Jane Kĩhara, nake arĩkie ũngĩ arume ũyũ, nake Sabina arũgame arume ũyũ, ũreciria we nĩwe ũrambata, no tũragĩra atongoria aitũ othe gĩtĩo. Ciugo imwe tiria tũraruta, ũgwĩciria nĩ ũyũ ũraruma rĩu, no rũciũ nĩ akarumwo nĩ ũngĩ. Koguo ndĩrenda kũmũhoya atĩrĩrĩ, siasa si lazima tuelewane. Wewe uko na upande yako, mimi niko na pande yangu, na Kenya inafanya nini? Inaendelea. Mambo ya mauaji si mumeyataja hapa, hata mimi ningetaka kujibu. Ni kweli kulikuwa na mauaji, na hiyo mimi at a personal level I have publicly said I condemn it. But I also want to say one important thing. One of the things we said, if you are to join government, we must correct these things. So some of that mess you are busy saying is a mess that happened when you were there. As we are now here, tell me one abduction that is happening today. So, ithuĩ Kenya yetirwo Kenya tondu nĩ ithuĩ tũriganĩtie na Mount Kenya. Nĩ ithuĩ irigithari rĩa bũrũri ũyũ. Tũtingĩtiga bũrũri ũyũ atĩ tũteng'ere atĩ tondũ nĩ tweka atĩa. Niĩ ngwenda kũmũhoya andũ aitũ, ũrĩa hihi arĩa makĩaria mbere yakwa mareciria nĩ wega, mangĩkana cinda rĩ, ĩto tũrĩ Kenya na macindwo rĩ, ona angĩ marĩ o kuo. Koguo Kenya ti ya mũndũ ũmwe na ndĩrathira rũciũ. Mi ningetaka tu kumaliza kwa kusema niko katika wizara ya Trade na Industry, na baadhi ya miradi tunaleta hapa, including hapa Murang'a, we want to do an industrial park. Mwezi jana Mwezi jana Kenya imeanzisha mazungumzo na nchi ya China kuhakikisha kwamba tumepeleka avocado zetu ambazo zinakuja hapa. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo. I just want to tell you that kura itigaikio na rwimbo rwa one term kana two term, igaikio na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai amũrathime na amũige wega.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, hivyo ndivyo hali ilivyo ground na William Samoei Ruto. Wakati mambo kama haya yanatokea, natumai anaona vile ambavyo ground ilivyo kule Mlima Kenya. Mlima unazidi kuteleza, mlima haupandiki. Hata atume nani viongozi wake wale foot soldiers, awe mbunge, governor, senator, hata waziri, wamekuwa wakikataliwa pale ground, wanaambiwa one term, wanafukuzwa, wanakuwa heckled, wananchi hawana shughuli na wao, na saa zingine hata wanalazimika kuhutubia Wakenya ambao ni wachache, wananchi ambao ni wachache, kwa sababu pale ground mambo yanazidi kuwa one term kila uchao. Yoyote ambaye anakuja amevalia ngozi ya UDA, ati amevalia serikali ya Kenya Kwanza pale Mlima Kenya, yeye hana bahati. Wananchi wamesema enough is enough. Hatuwezi kuendelea kuibembeleza hii serikali ya William Samoei Ruto ambayo ilitusaliti, serikali ambayo imetutenga, haitufanyii maendeleo, haitaki kutimiza promises. Kwa hivyo wananchi pale ground, watazamaji wangu, ndio kusema na wao ndio watakuwa wanapiga kura. Wachana na hawa viongozi ambao wanasimama wanasema kwamba ground iko sawa. Ground haiko sawa, na hawa viongozi ndio wanaweza kumwelezea William Samoei Ruto ukweli kabla ya mwaka wa 2027. Wasiendelee kumdanganya kwa sababu Mlima Kenya imeenda na kurudi kwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu sana. Ni lipi ambalo atalifanya ili arudishe imani yake kwa watu wa Mlima Kenya ndiposa uweze kumchagua pale mwaka wa 2027? Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui mko na yapi ya kusema, mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto, UDA na serikali yote ya Kenya Kwanza inazidi kukataliwa pale Mlima Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Vile hali ilivyo sasa hivi, mnaona kweli William Samoei Ruto atazipata zile kura ambazo alizipata pale Mlima Kenya mwaka wa 2022 kwenye huu uchaguzi ambao unakuja wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo watazamaji wangu. Niacheni maoni yenu hapo watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.